Nashukuru Mungu asubuhi ya leo, maana ni siku Bwana ameifanya tuweze kuifurahia na kuishangilia. Kwa hivyo niko na jambo la kufurahia, niko na jambo la kushangilia kwa matendo yake yaliyo makuu. Kwa hivyo leo tunaenda kusikia neno la Bwana, kujifundisha jinsi gani mwanadamu anaweza kuepukana na dhambi, weza kuishiaje ili ukaweze kuepukana na dhambi. Kwa hivyo wacha tuombe, alafu tutasikia neno la Bwana. Baba wa mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo na kuinua kwa matendo yako mema, na ninakuinua maana unastahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, Roho wako akatufundishe na akatuelekeze, nasi tutakushukuru na kuliinua jina lako. Nakuja mbele zako Bwana nikikamata wakuu wa anga, mipango yote ya uovu naisambaratisha katika jina la Yesu na kufunika anga hii na damu ya Yesu yenye dhamana. Ukanene na aliye nyumba hii na anayenisikia neno hili Bwana, ukamsaidie akalishike neno lako, na nikupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Psalms ama Zaburi, taangalia neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 119 kuanzia mstari wake wa 10 mpaka wa 13. Psalms 119 verse 10 to 13. Ngiomba nikasomewe.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Na midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Ngiomba ukasome pole pole.
10. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza ni kutafuta Bwana. Na unapotafuta Bwana unamtafuta na moyo wako wote. Mwandishi wa kitabu hiki anasema kwa moyo wangu wote nitakutafuta.
Usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Usiniache nikapotee mbali na maagizo yako. Usiniache nikapotee. Yaani unakuwa na maombi ya kuambia Bwana asikuache upotee. Unaomba Mungu, unamuomba akusaidie usipotee katika maagizo yake.
Kama hilo neno la kukusaidia usiibe halitakuwa kwa moyo wako, utakuta umeiba, kwa sababu hauna kinga ya kukuzuia kuiba. Kama ni mambo ya usherati, ukiwa na neno la kukuambia usifanye, hautafanya. Kwa sababu gani? Uko na neno kwa moyo wako. Lakini kama una neno, utakuta umefanya. Kwa hivyo ni jukumu lako usimame na Mungu, ni jukumu lako usimame katika neno la Mungu ili likakusaidie usitende dhambi.
Ee Bwana, umehimidiwa.
Ee Bwana, umehimidiwa. Unakuwa na jambo la kumuhimidi Bwana, unakuwa na jambo la kumuinua Bwana, unakuwa na jambo la kumtukuza Bwana kwa sababu ya matendo yake mema.
Unifundishe amri zako.
Unifundishe amri zako. Mwandishi wa kitabu hiki alikuwa na shauku ya kuomba Mungu amfundishe njia zake, amfundishe maagizo yake. Wewe unapotembea, unapoishi hapa duniani, umeomba Mungu nini akusaidie katika maagizo yake ili ukaweze kuyashika, ili ukaweze kuyatenda? Ni lazima uwe na jambo la kumuomba. Unapoingia katika nyumba ya Mungu, unaposikia neno la Mungu, unamwambia Bwana, ili neno unifundishe, ili neno unielekeze. Neno linaponenwa, moyo wako unakuwa na jambo la kumwambia Mungu, nifundishe Bwana njia zako, nifundishe Bwana nikatende neno lako, nifundishe Bwana nikatende maagizo yako. Unakuwa na jambo la kumwomba Mungu. Unaweza kwenda kanisani na usisaidike, ni kwa sababu haupatii Roho wa Mungu nafasi. Inakuwa kazi yako ni kwenda kuangalia watu walikuwa wamevaa nini, kiatu ilikuwa namna gani, ile nguo amekaa naye sana. Hilo silo kitu kimekupeleka kwa nyumba ya Mungu. Kile kimekupeleka ni uombe Mungu akusaidie na akufundishe njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akusaidie na akufundishe njia zake, ili lolote utakalofanya Roho wa Mungu anakusaidia. Maana tuliachiwa msaidizi. Ni jukumu letu kumpatia nafasi ili atufundishe. Ni jukumu lako, ni jukumu langu kumuomba usaidizi akusaidie, naye atakusaidia.
Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Kwa midomo yangu
Kwa kinywa chako inasimulia matendo ya Bwana, inasimulia hukumu za Bwana.
simulia jinsi ukuu wa Bwana Mungu alivyo mwaminifu, jinsi Mungu alivyo mkuu. Yaani kinywa chako kinasimulia. Unajua, wakati unapotaja yale Mungu ametenda, ni dhihirisho ya kwamba uko na jukumu la kumuinua na
Kuwa na jukumu la kutangaza wema na fadhili zake, maana anastahili kuhimidiwa na anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo kinywa chako kinanena nini? Kinywa chako kinasimulia nini? Kinywa chako kinakiri nini? Unakiri Bwana. Unajua watu wanasaidiwa na wanasahau, lakini kinywa chako Mungu amekufanyia, yale Mungu amekutendea, kinywa chako kinasimulia, kinywa chako kinakiri, kinywa chako kinasema Bwana ulinisaidia, jina lako lihimidiwe. Kwa familia yangu, mwaka unapopita unamwambia Bwana ni asante, maana ni kwa neema yako umenisaidia. Unasimulia matendo makuu ya Bwana, unasimulia Bwana ni wewe ulionisaidia hapa.
Njia kwa neno. Yani mambo ni kwa sababu Goliathi alikuwa anatisha, nileteni mtu mmoja nitakayepigana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo David akasimulia ni mambo gani Mungu alimtendea. Kwa hivyo unapoomba, unaponena, usisahau na yale Mungu amekufanyia. Usisahau ni kusimulia Mungu matendo yake mema, naye Bwana atapokea sifa akiwa mbinguni, atapokea sifa akiwa ameketi pahali pake pasiri. Mwandishi wa kitabu anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Ni kitu gani umeweka kwa moyo wako kinaweza kukusaidia usifanye mambo maovu? Ni kitu gani? Ni neno gani umeweka kwa moyo wako ili kusaidie wakati mtu anapokukosea, kabla jua litue unamsamehe? Maana neno linasema usikasirike siku yote jua likatua kabla hujasamehe ndugu yako ama dada yako. Ukiliweka hilo neno la msamaha ya kwamba Mungu alikusamehe na wewe unapaswa kusamehe. Kwa hivyo hata mtu akikukosea utajua ni jukumu langu kumsamehe. Hata asipoomba msamaha, unamsamehe na unamuondoa kwa moyo wako, maana moyo wako si wa kubeba watu. Moyo wako ni wa kuweka neno la Mungu ili usitende dhambi. Kwa hivyo ni jukumu lako uliweke neno la Mungu ili usitende dhambi, usilipize kisasi. Ukiliweka hilo neno kwa moyo wako, hautasema huyu alinitendea nami nitamtendea, maana umeliweka neno la Bwana. Utakuta mambo mengi hayatakusumbua. Hautasema sio trela ya kubeba mizigo ya watu ama watu. Moyo wako unapaswa kubeba neno la Mungu. Moyo wako unapaswa kuwa na neno la Mungu ili likusaidie usije ukatenda dhambi. Ni kitu gani kinafanya watu wauane? Kwa hivyo kile kitakuya kwa moyo ndicho utakachofanya.
Wazazi wanapaswa kuwaheshimu na kuwadhamini. Atakuwa akijua watiini wazazi wenu, lakini akiwa hana hiyo atakuta anaongelesha mzazi wake kama mtu wa rika moja na yeye. Ni kwa sababu hakuna neno la Bwana katika moyo. Sasa tunawaomba sana, mnajitoa kusikia neno, mnajitoa kuomba ili Mungu awasaidie. Weke neno la Mungu, weke neno la Mungu kwa moyo wako, niweke neno la Mungu kwa moyo wangu ili nikanisaidie nisije nikatenda dhambi. Ukitaka kuepukana na dhambi, weka neno la Mungu kwa moyo wako. Ukitaka kuishi na furaha, weka neno la Mungu katika moyo wako. Usingojee madaktari wakwambie weka ukifurahi, utakuwa neno la Mungu limekupatia furaha, maana utakuwa na chochote kwa moyo wako kisizofaa, na kikikuja ile neno iko ndani itakiondoa. La Mungu kwa moyo wako ili likusaidie usije ukatenda dhambi. Mungu wa amani awabariki.
Mungu wa amani awatende mema.
Tunapoenda kuomba, ukiwa na hitaji, weka neno la Mungu kwa moyo wako ya kwamba tumepona. Mwambie Bwana, neno lako linaniambia ya kwamba kupitia mapigo yako msalabani nimepona. Unaweka hilo neno kwa moyo wako, unasema mimi ni mzima katika jina la Yesu. Unakiri hilo neno uhai kwako. Mambo yanapokuja, Psalms 23 verse 1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wakati unaona kuna kupungukiwa, unaambia Bwana, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unakiri ile neno na unaliweka kwa moyo wako, linakusaidia. Kwa hivyo kwa kile jambo, kwa kile hali, weka neno la Mungu naye Bwana atakusaidia. Katika Danieli 1 mstari wake wa 10, Bwana analiangalia neno lake ili akaweze kulitimiza. Kwa hivyo Bwana anaangalia ni nini umeweka ili na yeye atimize. Kwa hivyo ni jukumu lako uweke neno la Mungu, Bwana naye aliangalia alitimize. Kwa hivyo weka imani kwa Kristo naye atakusaidia. Ukiwa mgonjwa, tumaini Bwana Yesu. Ukiwa kuna jambo limekusumbua, amini Bwana Yesu. Neno linatuambia tumpatie mizigo yote mizito, naye atatupumzisha. Kwa hivyo moyo ukiwa mzito, mambo mazito yako kwako, usikubali ya kuue, usikubali ya kupatie pressure, usikubali ya kupatie stomach ulcers, usikubali ya kupatie depression. Wewe amini Bwana Yesu, mpatie kila kitu naye atakusaidia. Kwa hivyo amini Bwana Yesu tunapoenda kuomba, naye Bwana atakuonekania na atakutenda mema. Na wewe uliokoka, amini Bwana Yesu akuokoe, akubadilishe na akufanye mtu wa jinsi Bwana apendavyo uwe. Kwa hivyo kuamini ni kusema nini? Ni kukubali zile njia ulikuwa unapitia, yale yote ulikuwa unafanya hayakuwa yako sawa. Kwa hivyo ni kugeuka na kukubali, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Ufute jina langu katika kitabu cha mauti.
Langu katika kitabu cha uzima. Unakiri, ninakataa shetani, ninapatia Yesu usukani anitawale na anielekeze, naye Bwana atakusaidia, naye Bwana atakutenda mema. Kwa hivyo ningeomba urudie hiyo ombi nyuma yangu, na Bwana ataingia katika maisha yako na atakusaidia. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Za hukumu katika kitabu cha mauti. Ninakataa shetani, ninakukubali Yesu uwe mwokozi na msaidizi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo ninaokoka na kuamini. Amen. Kwa hivyo umeokoka, amini Bwana Yesu na uzidi kwenda katika kanisa inayoabudu Mungu kwa roho na kweli, uzidi kusoma neno la Mungu na uzidi kuomba, naye Bwana atakusaidia. Wale wako na mahitaji, amini Bwana Yesu naye atakusaidia. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru na ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Maandiko yametuambia Bwana tukaliweke neno la Mungu katika neno lako katika mioyo yetu ili tusije tukakutenda dhambi. Ndiposa Baba tunakuamini utusaidie ili Bwana tukatende yanayekupendeza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai. Baba, wale wako na mahitaji, umetuambia Bwana kupitia mapigo yako msalabani tumepona. Mungu, ninatangaza ilo neno lako likaweze kuwa uhai kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya adui, kila mipango yote ya uovu ninaikatalia mbali katika jina la Yesu, na kutangaza Mungu neno lako likaweze kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Waliolemewa na mizigo mizito, Bwana ninaomba ukawapumzishe, maana umetuambia kwa neno lako tukupatie mizigo yote mizito, nawe utatupumzisha. Ninaomba Bwana ukapumzishe yule mama, ninaomba Bwana ukapumzishe yule mzee, yule mwanayuthi, yule mtoto katika jina la Yesu mwana wa Mungu ulio hai. Ninatangaza kuwekwa huru kwa watu wa Mungu, ninatangaza kufunguliwa kwao, ninatangaza neema yako ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai. Maana unastahili kuabudiwa na unastahili kutukuzwa, na hakuna mwingine aliye na uwezo kama wako, Mungu wa Israeli. Uhimidiwe Baba yetu, umetenda mema, pewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai ninatangaza kufunguliwa kwa watoto wako, ninatangaza kuwekwa huru kwao, na wakaweze kuwa huru na wakaweze kuwa huru kweli kweli, na ni kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen, amen. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema. Kwa hivyo leo tunaanza ibada yetu saa 4. Karibuni sana ili tukamwabudu Mungu pamoja, naye Mungu amani atatubariki na atatutenda mema. Kuna namba katika skrini yako hapo. Kama uko na mambo ungetaka tuombee, ungenipigia simu ama unitumie ujumbe na tutaomba pamoja. Ukiwa Mungu amekubariki unataka kutolea Mungu sadaka, unaweza hata kutumia hiyo namba, na Mungu amani atakutenda mema kwa ajili ya ukuu wake na kwa ajili ya uaminifu wake. Mungu amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema. Amen,